Sabra ni pazuri eh? Ndiyo, ni pazuri kwa kweli, mi mwenyewe nimepapenda. Yule si Sabra yule. Sabra! Nani tena huyo ananiita? Ah, ni yule James. Achana naye. Vipi, kwani unafahamiana naye? Ni ndugu yako? Huenda labda kuna jambo nataka kwambie. Aka, sitaki hata kuonana naye yule kaka. Kwa nini? Basi tu nitakusimulia siku nyingine Alhaji, tuendelee na mambo yetu. Da, Sabra, nampenda sana yule mwanamke, ila nahisi tayari kashapata bwana mwingine. Anyway, nikikutana naye nitamuuliza kuhusu mimi kwa sababu hajawahi kunitamkia live kwamba ameniacha. We kaka, vipi usiku huu nyumbani kwangu? Au nyie ndo wachawi mnawanga eh? Hapana, nilikuja kwa ajili yako dada. Nimeenda kwako pale nikaambiwa haupo, ndo nilikuwa naondoka hivi. Bahati nzuri nimekutana na wewe hapa. Hey, haya niambie una shida gani? Maana mwenzako nimechoka saizi, nimeelewa hapa, sielewi, nataka nikalale. Mi nilitaka tu nikwambie kwamba nilikabidhiwa ile gari ya kulishia ng'ombe, lakini cha kushangaza ni mwezi sasa umepita, sijalipwa mshahara wangu, sijui tatizo ni nini. Yaani wewe unaonekana kiherehere sana. Haya, unadai shilingi ngapi? Yaani mpaka sasa nadai mshahara wa miezi 2. Nimekuuliza unadai shilingi ngapi? Elewa swali. Okay, nadai milioni 1. Yaani hiyo milioni 1 ndo inakuleta hapa nyumbani kwangu msobe msobe, tena usiku kama mwanga. Sasa kwa taarifa yako, nitakulipa hiyo pesa yako milioni 1 keshi, halafu unirudishie hapa gari langu. Tena halitakuwa gari la marisho hilo, litakuwa linabebea kreti za bia linaniletea hapa nyumbani. Okay, sawa, hizo ni ratiba zako mwenyewe mama. Mimi ninachotaka nilipe pesa yangu. Nilipe pesa yangu kapuku wewe, njoo uchukue pesa yako uondoke. Huu dada anaonekana na dharau sana. Sijui siku pesa zikija kuisha hizi atasemaje. Na pesa huisha. We mwanaume, unajua ndoto zako ambazo umeota usiku leo sijazielewa tena, sizielewi kabisa. Haiwezekani wewe usiku mzima, usiku kucha unaimba tu Sabra Sabra, maneno mdomoni hayakuishi, Sabra Sabra, mpaka mi sipati usingizi. Huyo Sabra umemweka kichwani sana eti eh? Sasa bebi, ushasema ni ndoto. Ndoto hazizuiliki. Mtu anaweza akaota kitu chochote kile. Hata wewe hapo unaweza ukaota mwanaume mwingine unamtaja jina. Siwezi kukuzuia, hiyo ni ndoto. Ha, hapana, wewe umezidi. Haiwezekani umtaje Sabra usiku kucha. Haiwezekani. Wewe utakuwa unamuwaza Sabra kwenye kichwa chako. Nimekwambia achana na Sabra. Okay, sawa bebi, nitabadilika. Zuwena shemeji yangu, unajua kila siku wafanyakazi wako wanakuja hapa nyumbani, wanalalamika, wanasema kwamba mishahara yao hawapati kwa wakati. Kwa nini unawafanyia hivyo? Tena wewe unaonekana upo bize kabisa na dunia, hutaki kusimamia mali alizokuachia kaka. We mbwa wewe, mambo yangu mimi hayakuhusu. Tena vitu vyangu ninavyovifanya sitaki mtu aviingilie. Hao wafanyakazi wanakuja kukulalamikia wewe kama nani? Wanatakiwa wanifate mimi popote nilipo, hata kama nipo baa, waje walalamike niwape mshahara wao. We haikuhusu, nyamaza. Tena ole wako uje urudie kunambia hayo mambo. Zuwena, huko unakokwenda sasa tutagombana. Haiwezekani mie uniite mbwa. Kama nimekupa maelekezo, ushauri umeukataa, ni basi, si vyema kuniita mie mbwa. Hivi ni nani ameanza kumchokonoa mwenzake hapa? Ungekaa kimya, kuna mtu angekuita mbwa. Umeyataka mwenyewe hayo. Muda mwingine jiongeze, kaa kimya, usinifuatilie kwenye mambo yangu. Peleka tisheti lako hilo la mikono mirefu kama mfuko wa mashine. Huyo naye anayegonga mlango kilevi ni nani? Ingia, mlango upo wazi huo. Samahani sana manager kwa usumbufu. Mimi naitwa Kennedy, ndio msimamizi wa kampuni yako ile ya juu. Wafanyakazi wako wanahitaji kuongea na wewe. Vipi lile danga lako jipya la Masaki? Wacha kupiga kelele weye. Mke wangu mkali sana huyu, asije akatuashia moto. Ah, wapi? Mimi siogopi mtu leo hapa. Mwambie afungue mlango tuingie. Leo naingiza mchepuko live bila chenga, huku mke wangu antizama. Haya we mwanaume, ile takataka unaipeleka wapi? Jamani, najua matatizo ya mkutinyani. Huenda tunaangalia Zuwena, lakini baadhi ya watu humo na matatizo. Sasa namleta kwenu Dr. Kinyonga. Huyu bwana ni bingwa na mtaalamu katika masuala ya tiba asilia.
Apatikana Dar es Salaam huyu bwana, maeneo ya Chanika karibu na msikiti wa kwa Mwarabu. Umbali si shida, waweza kuwasiliana naye kwa kutumia nambari za simu hizo hapo. Mnakaribishwa sana mpate tiba na ushauri.